Muda huu ni ripoti kutoka hapa Hospitali ya Taifa ya Muhimbili ambako Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amefika katika eneo hili kwa ajili ya kuwajulia hali majeruhi ambao wako hapa. Na kwa mujibu wa taarifa aliyoitoa ni kwamba hapa walipokelewa majeruhi 40 mpaka sasa. Majeruhi 33 wameruhusiwa kutoka hospitalini na 7 bado wanaendelea kupata matibabu katika hospitali hii ya Taifa ya Muhimbili.
Mimi nimekuja mbele yenu kuja kuwasilisha salamu za pole kutoka kwa rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na salamu hizi pia nimezitoa kule kwenye tukio la ajali. Nimetembelea kwenye maporomoko ya ile nyumba pale, vyombo vya ulinzi na usalama vyote na vyama vya uokoaji vyote vinaendelea. Na tulipofika pale, kwa bahati tulipata mtu mmoja akawa anatoka akiwa na afya njema tu. Kwa hiyo tuendelee kuomba hali huko iendelee kuwa hivyo, na tuendelee kuwatoa mmoja mmoja kadiri tutakavyo Mwenyezi Mungu atakavyotujalia. Lakini tunashukuru kule vifaa vya uokozi vinaendelea na kazi. Tumepata mavyuma mitambo yanaweza kutoa mizigo, matofali, nondo, na akili inatumika zaidi kuliko nguvu pale, kwa sababu tunaogopa kushika mahali ambapo tunaweza kukaporomosha moja kwa moja. Kwenyewe kama ndugu wa ndugu zetu kule, na nyie mlokuja hapa ni wale ambao ndugu zetu wako hapa, pokeeni kwanza hiyo salamu za pole kutoka kwa rais wetu. Lakini pia tumeenda ndani kuwaona wagonjwa. Tulikuwa na wagonjwa hapa kwa mujibu wa mkurugenzi wa hospitali 40, 30 na 37 tayari wameruhusiwa, ya 33, na hawa niliowaona ni 7. Nimepita kwa kila mmoja. Namshukuru Mungu nimezungumza nao, wanazungumza wenyewe na kila mmoja anasema hali ni mzuri. Lakini pia mkurugenzi na madaktari wanaendelea na tiba. Na uzuri sasa tumeunganisha nguvu. Hospitali ya Aga Khan imeungana na Muhimbili kutoa huduma kwa majeruhi. Kwa hiyo tukiwa tunasubiri taarifa za mwisho kabisa na kazi inayofanywa na vyombo vya uokoaji, na wasihi Watanzania wenzangu, tuendelee kuwa watulivu, tuendelee kuviombea vyombo hivi fanya kazi yake kwa umakini mkubwa, na tupate mafanikio ya kuwatoa ndugu zetu. Mpaka sasa ni mwili mmoja tu tulioupata, lakini pale kwa kuwa kuna maporomoko na maeneo mengi hatujafikia, kazi hiyo inaendelea na taarifa tutaitoa mwishoni kabisa. Lakini hii niliyotoa hapa ni awali kwa wale ambao waliletwa hapa Muhimbili. Tunao wengine walikwenda Ilala Amana, tumewapeleka Mwananyamala, lakini wote wanapeleka taarifa hapa. Kwa hiyo mkurugenzi mkuu yeye anafuatilia kule na anatoa taarifa yeye ya majeruhi wote, na ndio hawa ambao tumewatamka hapa. Nataka nitumie nafasi hii kuvishukuru vyombo vyetu vya uokozi, vyombo vya ulinzi vyote viko pale, wanaendelea vizuri, na tumewataka waendelee kazi hiyo vizuri zaidi, na wajitahidi watumie taaluma yao waweze kuokoa maisha walio wengi walioko huko chini. Maanake wakiwa huko chini wengine wampata Mwenyezi Mungu ameongoza na kupiga simu, wanapiga simu. Kwa hiyo natia matumaini kwamba wako hai na kazi huko inaendelea ili kuweza kuwaokoa zaidi. Sasa tunapoendelea na haya na tunapowasihi kuwa watulivu, inatupa fursa ya kwenda mbali zaidi kufanya ufuatiliaji.
Na katibu mkuu wa ofisi ya waziri mkuu anayeshughulikia maafa yuko pale na timu yake inaendelea kufanya ufuatiliaji wa tukio hili, kisababishi ni nini. Na nimewasihi pale, nimeona ujenzi mpya unaendelea Kariakoo. Kariakoo ni soko la kimataifa kwa sasa, linategemewa na nchi zaidi ya 8 mpaka 10. Kwa hiyo ujenzi ule nimewataka waimarishe, kusitokee haya. Nataka majengo ya miaka mingi zaidi. Tunajua lile ni jengo la zamani, sio jengo jipya, lilishatumika na watu walikuwa wanaishi, wanafanya biashara. Sasa kwa nini limepomoka leo? Wataalamu wetu watatuambia na tutawajulisha.